Ndugu wanahabari, dawa za kulevya ni tishio kubwa kwa jamii zetu, zinatishia usalama, zinaharibu maisha ya vijana wetu, familia zetu na taifa kwa ujumla. Mfano, dawa hii aina ya skanka ni aina ya bangi ya kusindika yenye kiwango kikubwa cha kemikali yenye sumu aina ya tetrahydrocannabinol, yani THC. Kukiwemo kwa kiambata hai cha THC kinaweza kusababisha kuharibu mfumo wa fahamu, akili na magonjwa yasiyoambukiza kama vile moyo, figo na ini. Matumizi ya skanka kwa wajawazito yanaweza kusababisha madhara ya mtoto aliye tumboni, ikiwemo kuathiri maendeleo ya ubongo na kuzaliwa na uzito mdogo. Kwa mujibu wa taarifa ya hali ya dawa za kulevya duniani iliyotolewa Vienna nchini Austria tarehe 26 Juni 2024, iliweka bayana kwamba maeneo yaliyohalalisha matumizi ya bangi, uzalishaji wa bidhaa za bangi zenye kiwango kikubwa cha kemikali ya THC uliongezeka. Aidha, taarifa hiyo inaeleza kuwa katika nchi hizo kumekuwa na ongezeko la watu wanaohitaji tiba kutokana na matumizi ya bangi, sambamba na kuongezeka kwa watu wenye matatizo ya akili na waliojaribu kujiua. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na dawa za kulevya na uhalifu mwingine UNODC ndiyo lenye mamlaka ya kuweza kutangaza hali ya dawa duniani. Na katika taarifa yake iliyotoa mwaka huu imeonyesha kwa zile nchi ambazo tayari zimeruhusu haya matumizi ya bangi na kilimo chake, kumekuwa na ongezeko la matatizo hayo, matatizo ya akili, watu wanaohitaji tiba, lakini pia matatizo ya watu kutaka kujiua. Kwa hiyo shirika hili lilitoa taarifa hiyo na ilitolewa rasmi kwenye mitandao tarehe 26 Juni 2024 kuonyesha jinsi gani pia bangi yenye ina madhara makubwa kwa wale watumiaji wanaoitumia. Hivyo na sisi kama Tanzania ndio maana tunaweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunafanya operation mashambani, barabarani, kwenye vijiwe, lakini na mijini kuhakikisha kwamba tunalinda Watanzania wasiathiriwe na dawa ya kulevya aina ya bangi, lakini pamoja na dawa nyinginezo ambazo zimekatazwa kisheria na sheria za Tanzania pia na mamlaka za kidunia. Lakini pia hii dawa ya kulevya aina ya skanka ni bangi iliyosindikwa, na kwa mujibu wa taarifa za awali tulizonazo ina kemikali kubwa, ina kemikali yake iko juu, na ndio maana inaathiri zaidi ubongo, ndio maana inaathiri zaidi watu na kutaka kujiua. Hivyo tunaanza utafiti wa kimaabara ili kuweza kubaini kiwango cha THC kilichoko ndani ya hiyo bangi, lakini pia ile process ya kusindika ile dawa ya kulevya na kutokea hiyo skanka ni process gani inafanyika, au kama kuna kemikali nyingine zinazochanganywa huko na kuweza kuleta athari kubwa kiasi hicho kwa yule mtumiaji, hususan katika mfumo wa fahamu. Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kuwasihi wananchi wote kushirikiana na mamlaka katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kutoa taarifa ya watu wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Pia kuendelea kuhamasishana kutokushiriki katika biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Na wasihi watumishi wanaofanya kazi katika vituo vya forodha vya mipakani, hususan wanaohusika na ukaguzi wa magari na bidhaa zinazoingia na kutoka nchini, kuendelea kuwa waaminifu na makini wanapotekeleza majukumu yao, kwani wahalifu wa dawa za kulevya wamekuwa wakibuni mbinu mbalimbali za kuficha ili kusafirisha dawa hizo za kulevya. Ndugu wanahabari, ukamataji mkubwa wa dawa za kulevya unaoendelea nchini ni matokeo chanya ya uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amedhamiria kulinda kizazi cha sasa na kijacho kwa kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Pia ni matunda ya elimu ya dawa za kulevya inayoendelea kutolewa nchini, inayohamasisha wananchi kuwa na mwamko wa kutoa taarifa dhidi ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Tunaendelea kuwa macho na kuchukua hatua mbalimbali dhidi ya wale wote wanaoharibu maisha ya vijana wetu. Tunaomba wote tuungane katika vita hii Ili tuendelee kulilinda na kujenga taifa bora la Tanzania.